Mbona tumetoka kote huko? Hujaniambia sasa naumwa nini? Eh? Mimi si nimekupeleka kwa daktari, alikuwa anataka mke wangu, ukasema twende kwa sababu sina mke, lakini uongei tena. Yaani umekuwa kama umepata kizungumkuti. Kwani mama, kuna jambo gani? Umekutana na moto wa Yesu huko? Maanake mama, kama umekanyaga mafuta, una shida gani mama yangu? Si uniambie mimi mwanao naumwa na nini? Eh? Unashindwa kufungua huo mdomo. Ni ugonjwa gani mkubwa kuliko magonjwa mengine? Eh? Mama, hebu funguka bwana. Na shida gani? Mbona ulitoka kule ukaanza kutembea? Hilo gauni ukawa unanyanyua. Mimi nikajua kama mashine inapita. Kumbe ni wewe mama yangu. Eh? Natokea tumekaa kwenye gari, hata kuongea kwenyewe mama uongee umekuwa bubu. Eh? Huyo daktari amekufanyaje? Ama wewe ndo unaumwa ni? Wewe ndo umechoma sindano? Ah, mama, usiniambie wewe ndo unaumwa bwana. Mama.
Hivi Bili, Bili unataka nikwambie nini? Eh? Yaani wewe Bili, ule daktari alisahau, hakutaka kabisa kukuambia ni kitu gani ambacho uko nacho. Ina maana aliona ni aje niambie mimi mama yako anikaraishe roho. Eh, Bili nikuulize mwanangu, huko ulikopita ni nani ambaye alikupa ugonjwa? Ni Adija eh? Ama ni Rosi? Ama ni wale wasichana ambao ulikuwa unatembea nao zamani? Bili, Bili, Bili umeungua, Bili umeungua. Yeah, Bili, sijui hata nitafanya nini jamani. Bili, hivi Bili wewe ni wakwenda kuungua sasa hivi? He, tutakuja kumwambia babako umeungua na nini? Ni moto umeungua. Yaani Bili, ye. Yaani kitu ambacho umenifanya leo, Bili, unakwenda kufa mwanangu, unakufa. Yesu Bili, unakufa ukiwa ni mzuri, ni kijana mzuri, ni mtoto wangu wa pekee tu.
Kwani mama, nina ugonjwa gani tena jamani? Mbona hivyo? Eh? Mama, yani unavyo nina kisonono, nina kaswende, ama nina kitu gani? Nina ukimwi ama kitu gani mama? Ama ni presha ya kupanda na kushuka? Lakini sasa kama presha ya kupanda na kushuka inapampuje ilete kifua? Mama, sikiliza nikwambie bwana, binadamu tumeumbiwa magonjwa. Si ufunguke uniambie nina ugonjwa gani bwana? Mimi ni yote. Sasa we mama, kulikuwa kuna haja gani ya kukupeleka mtu mwenyewe unashanga shanga, yaani unabunga bunga sijui kama kitu gani. Yaani uko krrrr. Ni nini shida? Niambie magonjwa yangu mimi nijue namna gani ya kuhangaika nao. Dawa si zipo mama? Ama hujui kwamba dawa zipo? Nimekufa mara nimekufa mara sijui vitu gani. Nakufaje mimi mtu mzima? Hmm? Handsome boy wa maana mimi nakufaje? He mama, umesahau tunatakiwa tuoe. Nilete mke huku nyumbani. Uje ucheze mama, hujacheza vizuri. Hadija alikuchezesha nusu nusu.
Hivi Bili, unajua ni vitu gani ambavyo unaongea? Unajua ni vitu gani ambavyo unaongea wewe? Ya? Hivi wewe huko kichwani kwako kuna matope. Nimegundua leo baba yako anaposemaga huko kichwani kuna matope, nimegundua ni matope yamejaa huko. Kwa sababu Bili, hiki kitu ninachokuambia mimi niko, yani naongea kwa uelewa wangu, alafu unaniambia vitu vya ujinga tu. Ni ujinga tu. Sikiliza nikwambie Bili. Anza kuzuria kile kidirisha ukachukue dawa. Unajua kidirisha kidogo cha kwenda kuchukulia dawa. Naenda kachukue dawa. Daktari amesema wewe tayari umeungua, umeukanyaka. Sijui hata ulipokukanyagia ni wapi. Yaani hao watoto wa watu ambao umewaua msururu. Umeua ni msururu mkubwa sana. Yaani hata siwezi kusema huo msururu ambao umeua. Lakini Bili, hivi wewe ni mtu mzima, ni mtoto ama ni kijana mstaafu?
He, mama, usiniambie mama yangu nimeshaungua jamani, nani ameniua tena? Mama, sikiliza nikwambie, mama, nilivyokuwa najilindalinda naangalia wasichana warembo warembo kwa sura. Leo hii kweli ninaenda nimeukanyaga? Mama, hapana bwana, daktari vile vipimo vyao ni feki. Mama, nitaenda kupima sehemu nyingine. Haiwezekani huyo daktari amekudanganya. Mimi nimeutoa wapi bwana? Waangalia watu wangu walivyo na afya. Mwangalia Adija takumwengwe. Mwangalie Sharifa, mtoto kasimama. Haya, njoo hapa pembeni pembeni. Yule Rozi anaweza akawa yule Rozi ni mzima kweli? Mama, ubao wa matangazo una matangazo mengi. Yule mtoto uliyeleta yule ndo ambaye aliniletea kisurisuri hiki. Mama, sasa angalia sasa umeenda kuniua. Yaani umeniua we mwenyewe. Mama. Yule mtu gani uliniletea mama? Eshe.
Itabidi niende kwa yule mama ambaye alikuwa anamlea Rose nikazungumza naye, na kama ndiye ameleta hivi vidude, ameleta hivi viugonjwa, ni lazima niongee naye. Haiwezekani akaniulia kijana wangu wa peke yangu.
Nitalia na nani mimi jamani? Eje.
Sasa mama, umeanza kulia hata kabla sijafa. Mama, sikiliza nikwambie bwana, kufa ni taratibu taratibu na kila mtu atakufa. Nenda kaongea na huyo mama, lakini najua ni Rose ameniekea kiti kwa kwasu. Mimi nilikuwa ni msafi sana. Angalia bombe ambazo unazileta wewe, umeenda kuniletea ubao wa matangazo tena, alinibaka yule, naenda kumshtaki polisi.
Hadija mama, nimefikiria mimi kama mjomba wako, nataka nioe. Unajua huu kapera ninaokaa nao, mimi mwenyewe nimeshauchoka mwanangu. Nataka nioe, nilete cha kwangu cha peke yangu, maanake nilivyodonyolewa, yaani ule mkijana ananifuata kila wakati. Sasa nataka nioe, nimtafute mwanamke, lakini sio Teresa. Teresa yu atanitishia sana usiku. Mimi ni giza na yeye ni giza, hatuwezi kuona mwanga. Nataka nitafute mtoto mzuri mbichi mbichi niweze kuoa. Mama, utanisapoti katika harusi yangu. Nataka harusi kubwa kubwa, watu wanajua niko na mtoto tajiri Hadija, eh? Mjomba wangu. Sasa kwa nini tusifanye harusi kubwa kubwa? Hebu changanua kwenye akili yako, unaona hicho jambo linawezekana?
Makubwa haya jamani, mjomba anataka kuoa. Umemtelekeza shangazi yangu huko kijijini, alafu sasa hivi unataka uoe mjini. Hivi mjomba, unajisikiliza kweli vitu ambavyo unavizungumza? Mjomba, huwa unatafakari hata? Ama kila neno linalokuja kichwani kwako unaona basi unielezee? Mjomba, ujana wako umekula wapi uzee uje umalizie nani? Na ndoa gani hiyo ya pili? Ama mjomba umegeuka dini za wenzetu, unaoa hata mara ngapi? Mara nne, wake wanne. Manake ninavyokujua wewe mjomba, dini yetu hairuhusu hayo mambo. Sasa unataka ukaolewe wapi mjomba? Na sio ndani ya nyumba hii. Nimeshakwambia wewe na mama, mtu atakayejiamulia maisha yake hapa akatafute sehemu ya kukaa. Hili sio shamba la bibi. Mjomba, inabidi mjielewe, nyinyi ni watu wazima. Eti unakuja na kuoa. Wewe kula yako tu shida. Huyo mtoto watu utampa nini? Mjomba?
Ah, Hadija si upo mama? Eh, utashindwa kumpa chakula shangazi yako? Mbona unamjali yule shangazi yako wa kijijini? Eh? Kuwa si teremka, tushikane, tusogezane. Hmm? Sio kwamba naoa sijui naenda kanisani. Yaani wewe utafanya sherehe nikiwa nimeoa nikamleta huyu mwanamke hapo. Hakuna mahali ninapoenda kumuolea. Eh? Hiyo ndoa itafungwa na wewe na mama yako. Eh? Yaani mimi nataka tu zile shamra shamra. Unajua kule kijijini kipindi kile walikuwa wana mambo ya ajabu. Unajua ya makeki matamu matamu ya kuwepo kule kijijini. Yaani tulikuwa tunafanya tu sherehe. Tunakula mipilau ya kijijini unaijua. Imeleleta mwanangu. Yaani hata ladha na utamu unakuta hata haupo. Eh, mwanangu jamani, sikiliza nikwambie Hadija. Mama.
Hivi mjomba, huyo mke ni wa kwangu ni wa kwako? Mi ndo nakuja kuoa ni nje nimpe chakula? Mjomba, we mwanaume mpaka unafikiria kwenda kuoa, ina maana tafuta pesa ya kumlisha huyo binti wa watu ambaye una mpango wa kuoa, na utafute na nyumba sehemu ya kukaa, ununue vitu, uwe na nyumba yako. So unakuja unapanga, yani Hadija aje ndo mteremko. Mimi sio mseleleko, mmesikia nyinyi? Mimi mwenyewe nina majukumu yangu, nianze kuanza kufikiria na kutatalika na majukumu yenu. Hivi nyinyi mna akili timamu kweli? Mnajua kitu gani ambacho mnakizungumza? Ama unaongea tu kwa sababu sasa umepewa mdomo unataka kuongea? Mjomba, usiniuzi. Sasa hizi sitaki kuuzika asubuhi yote hii. Yaani naongea badala naamka badala nipokee habari njema naanza kupokea habari za matatizo ya watu. Mjomba, hizo ni shida zako mwenyewe, ukizibeba uzibebe mgongoni sawa, na usifunge mkanda kiunoni kama mwanaume.
Hadija mama, hilo buyu la asali unataka uninyime mimi? Eti kisa nimezeeka. Sikiliza nikwambie Hadija, mimi mwenyewe ni kijana ambaye nina damu changa ndani yangu. Yaani kuna vitu ambavyo nakuwa natamani, siwezi kukwambia wewe ni mjomba wangu, utapata laana. Lakini yule bibi yako wa kule kijijini, sijui shangazi yako, hivyo vitu hawezi kunipa, ameshazeeka, ana kazi ya kukimbia tu huko. Hadija, sikiliza nikwambie yaani mpaka nakuita shangazi sasa, namna ambavyo umenichanganya. Mjomba, sikiliza nikwambie, unajua vitu vingine unavyofanya ni baraka hizo umempatia mjomba wako, si unajua Wewe ungempataje huyo mzee? Si sisi ambao tulikuwa tunaomba ndio maana ukampata huyo mzee eh? Hadija mama, Mungu amekusaidia ukapata, tusaidie na sisi wengine, na sisi tupate. Mimi pesa sina, lakini najua we unazo, unaweza ukanisaidia.
Ure, afadhali hata Grace umekuja ndugu yangu, nataka nikafunge hapo mzigo. Nifunge mzigo, naona kuna vitu ambavyo vimepungua. Nilikuwa najiuliza nitamwacha nani hapa dukani jamani? Na nikafunge mzigo hapo chap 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 chap, nilete hapa dukani. Unajua ukishapewa fursa kama hizi inabidi uvurugane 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 ili upate hata pesa nyingi. Unajua mwezi wa 12 unakaribia, natakiwa niende nyumbani. Huko nyumbani nikahesabiwe. Naendaje sasa? Eh? Unafikiri ukifika pale una pesa, unafikiri kuna mtu ambaye anakuangalia? Linaweza likaikwa dumu la pombe hapo. Ukaambiwa amka, likaikwa dumu la pombe kwa sababu unakuwa una faida yote huku duniani. Kwa hiyo inabidi nifurugane, nifurugane. Yaani ndugu yangu, na nataka yani baada ya miaka 5 niwe na kiwanja changu ambacho nimeshapandisha hata nyumba imefika hapo kwenye lenta. Nitakaje huku mjini kizembezembe wakati baba mkwe ameshanionyesha njia? Ndio maana nilikuwa nakusubiri ndani na wewe unajivuta, unajivuta. Ni nini shida? Mbona unajivuta namna hiyo? Unataka uchangamke huku mjini, unajua yani sio muda wa kujivuta tena. Wacha bwana. Ndio maana weye waenda kusuka nywele kama zile twasuka kwa mama mkwe. Wewe warudisha uchungu, yani mie nkiona hizo nywele, yani nasikia kuchachuka, moyo wachachuka, moyo wapasuka. Wanikumbusha kule nywele za familia. Sasa we waenda kufunga mzigo, waenda wapi? Kwa nini tusiende wote siye? Mie ukiniacha hapa, unajua mahesabu yanipiga chenga. Yaani kwenye mahesabu sio mzuri sana, naweza nikarudisha hata chenchi za ziada. Sikiliza nikwambie, twende wote tukafunge mzigo. Sichabeba kigari ama wabeba weye, weye wageuka gari. Manake na nyie Wachaga mkipata pesa mwajigeuza magari. Ubaili wa nini sasa hivi tuishi kwa raha bwana, twazo mali. Kibo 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 cha Ndresi. Hivi Grace, unajua ni nini ambavyo unaongea? Kikibebe kigari wakati huo mzigo ni mzigo tu wa size. Yaani akabebe gari. Hizo pesa zote ninazopoteza nikabebeshe kigari ni za kazi gani? Wakati mimi mwenyewe naweza nikabeba huo mzigo nikaleta hapa. Hiki kichwa kina faida gani? Si nafunga tu mzigo maleleta ndugu yangu, nabeba huko kichwani napakia kwenye basi nakuja. Hiyo gari ichukue hela zote hizo. Hizo hela si unajua zinaweza zikatu. Alafu wewe unataka uende na mimi tukafunge mzigo. Hapa dukani nani atauza? Sikiliza nikwambie, hata kuhesabu vidole leo utahesabu. 1 2 3 4 5 urudishe change. Nakwambia nikija kupiga mahesabu nikakuta hata kapesa kamepungua. Grace, utaenda tu kukaa nyumbani rafiki yangu, mimi nitakuwa nimejitahidi nimeshindwa. Kama hata kupiga mahesabu wewe ni ngumu. Sasa unafikiri ni kazi gani ambayo utaweza? Sisi hata kusoma hujasoma, lakini kurudisha chenji unajua. Wewe unashindwaje kurudisha chenji? Ina maana nyinyi pesa haziko katika mioyo yenu. Mimi nikuulize tu Grace. Ah, Rosie, mbona wawajeuri? Sikiliza nikwambie. Mie nakwambia hivyo sije nikakutia hasara, manake nakujua ukipata hasara hata 100 hauli. Sasa wewe unakwambia leo utashinda na njaa, we niache mie hapa. Itakuja hasara kubwa, alafu mie kulipa siwezi. Sikiliza nikwambie, unajua mie sijasoma sana, sijasoma hivyo, nimesoma lakini kidogo. Unajua ile kuangalia chenchi ndio najua, lakini nikikaa kiutaratibu. Sasa mtu akija akinunua vitu vingi ananchanganya, nashindwa rudisha chenchi vizuri. Hilo tu ndo nakwambia, litie akilini mwako, usiondoke ukaniacha hapa. Labda niuze kitu kimoja kimoja hapo, kurudisha chenchi naweza tena vizuri kabisa. Hiyo ni shule gani ulisoma? Basi nitakuachia visude hata uhesabu. Ngoja nikaokote visude hapo nje nikuletee uhesabu mpaka ujue kurudisha chenchi. Bura kibo. Hapa shughuli ninayo.